To my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana mwanamichezo wa Sanga TV, tuendelee kuzungumza michezo. Taarifa ni nyingi kweli kweli za kimichezo. Kwinginako ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kushusha basi jipya aina ya Irizar Tanzania, maneno yamekuwa mengi kweli kweli, na mimi nikasema kama Singano nifunge safari kwa ndugu yangu my brother from another mother Mikoi Kisugu, mara baada ya kutoka Morocco hatimaye yupo naye, tupo naye Tanzania. Lakini Hans Rafael Mwambeki, ni kama ukweli maji na mafuta vimeanza kujitenga. Hans Rafael Mwambeki ameibuka na kusema ya kwamba timu bora kiwanjani hivi sasa ni Simba Sports Club, yaani Simba kiwanjani ni bora kuliko Young Africans. Hii kauli imekaje? Nikasema nifunge safari kumtafuta Mikoi Kisugu kwa hivi sasa. Mikoi, mambo vipi?
Kabla hatujaulizana mambo vipi na kabla hatujajibizana katika hilo, Hans Rafael aliongea huyu Hans Rafael gani? Maana yake akina Hans wako wengi. Hans Rafael aliongea maneno haya ni mdogo wangu anafanya kazi Clown au kuna Hans Rafael mwingine?
Na maana umekataa salamu yangu kabisa.
Mi kwanza nataka kujua Hans gani aliyekaa na kuthibitishia Watanzania kwamba Simba ni klabu bora, Simba ni timu bora uwanjani. Hoja yangu mimi ili tuende sambamba, kwanza lazima nimfahamu ni Hans yupi aliyezungumza. Yawezekana kina Hans wako wengi.
Ni
Hans huyu ya Clown au hakuna Hans mwingine?
Hans huyu Hans Rafael Mwambeki wa
Kama ni kweli Singano unathibitisha kwamba mwambieni Hans Rafael aniombe radhi kakake, wakati mimi haya nayazungumza, Hans ndio alikuwa kwanza mpingaji.
huyu Hans.
Na siku moja nilikutana naye kwenye kituo cha kazi, akanieleza maneno ambayo mimi nilimsamehe kwa sababu mdogo wangu, na kwa uelewa wake nilijua kwamba huyu iko siku anaweza kuja kuniomba nini msamaha. Leo Hans anakuja anakiri. Mimi nasema Biblia aliwahi kusema kila goti litafanyaje? Litapigwa. Ukweli umedhihiri, uongo umejitenga. Leo kama Hans anasimama, sio hilo tu, Hans anatakiwa kusema hata Yanga wenyewe wanaongoza ligi wakupaswa kuongoza ligi kwenye nchi hii. Lakini huwa siku zote nasema kuna binadamu na kuna mtu. Sifa ya binadamu ni yule ambaye anachukua muda wa kutafakari katika kile ambacho afanyaje alichokizungumza. Mimi naamini mdogo wangu Hans Rafael baada ya kukaa kutafakari, naamini amekwenda kuyasoma maneno ya Bwana. Ukisoma Mathayo 3:12-36 yako maneno ambayo yanasema, mimi naamini hayo maneno Hans Rafael ndiyo amemsababisha leo kaona ukweli na kuja kuzungumza ukweli.
Mata
Mathayo 3:12-36.
Sugu yanasemaje hayo maneno bwana?
Wewe angalie, mimi sina sababu kila kitu unafanyaje nizungumze. Unapozungumza na Kisugu unazungumza kompyuta, mtu ambaye anajua kile ambacho anafanyaje anachokizungumza.
Ngoja tusome huo mstari wa Mikoi Kisugu ambao wamesema upo kama alivyousema kwamba Mathayo 3 mstari wa 30 na namna hapa anauangalia Mikoi Kisugu na utafuta hapa Mathayo 3 mstari wa 10 na nimeupata.
16
Mathayo 3 Mathayo 3 huu hapa nimeupata.
hiyo Mathayo 3
Mathayo 3 mstari wa 12-36 unasema ya kwamba Yesu anasema kila neno lisilofaa tutatoa hesabu siku ya hukumu.
12-36.
Kwa hiyo ukweli ni kama maji, unaweza kuufukia lakini utatoka tu.
Rudisha kamera huko.
Bana.
Yesu anasema ukweli kama maji, hata ukifukia lazima utafanyaje? Utatoka. Sio maneno yangu haya, maneno yanamrudisha Hans Rafael aende kusema ukweli. Kwa hiyo nendeni mkampongeze. Na namwambia Hans Rafael yako mengi atakuja kusema kuhusu football kwenye nchi hii. Na sio Rafael, Hans. Kila mmoja aliyesimama katika njia ambayo sio nyoofu atarudi katika njia ya uongofu.
Ipo siku tu.
Na ndio maana Yesu anasema ukweli ni kama maji, ukifukia iko siku utatoka.
Hans amekiri timu bora kiwanjani hivi sasa ni Simba kuliko Young Africans.
Leo kama ubora wa Simba unajulikana kwenye bara la Afrika, wewe mchambuzi uliokuwa Tanzania, kwa nini hujui ubora wa Simba? Hans amepima, ameangalia ubora wa ligi yetu ya NBC, ameangalia ubora wa klabu bingwa barani Afrika. Hans akaenda akakompea This is Simba. Tunapozungumza kwenye maiki na waandishi wa habari, kuzungumza ubora wa Simba haina maana tunazungumzia kwa mapenzi, tunakwenda kuzungumzia uasilia kwa timu yetu. Ukweli hautojificha. Na ndio maana 12:36 3 Mathayo inasema ukweli kama maji, ukifukia.
Unampongeza kijana wako Hans Rafael kwa hii kauli aliyotoa?
Yes. Yes. Yes.
Unamwambiaje?
Kuna muda saa mbovu inaweza kuharibika kwa sababu haina beti.
Hongera.
Ukiweka beti narudi katika uasilia wake na kwenda kusema sawa sawa. Na sio huyo tu, Hansi. Muda si mwingi mtafuteni Upete. Atasema ukweli.
Na nimeona pia si Upete tu. Nikiwa naona pia Ahmed Ally aliposti kuhusiana na ile basi ambalo limekuja aina ya Iliza, mchambuzi Mkalaboko kutoka EFM, na yeye alikiri kusema kwamba basi la Simba litawaumiza sana Yanga, watafute lao. Hizi
Nimesema hivi. Kwenye Biblia kuna maneno yanasema kila goti litafanyaje? Litapigwa kwa wakati wake. Kila ukweli utazungumzwa kwa wakati wake. Sio Mkaraboko tu. Wako wengi watakuja hadharani kuzungumzia ubora wa Simba. Wako wengi watakuja hadharani kuzungumzia uweredi wa viongozi wa Simba. Ni watu ambao watakachoahidi wanakwenda kufanyaje? Kutimiliza. Leo hii Tanzania story imekuwa basi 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 basi. Basi hili nani aliahidi?
Jayrutty
Ametekeleza kutekeleza?
ameleta mzigo.
Kuna watu wameahidi uwanja upo, umeanza kujengwa.
Hajapita Jangwani.
Hakuna jambo zuri, jambo bora kuwazungumzia watu ambao waliokuwa weredi na kwenda kukamilisha kile ambacho wanachoahidi wa Tanzania.
Mikoi hapo hapo kwenye basi kwanza. We basi umelionaje?
Ile nikisema basi ninaweza nikapata dhambi. Ile ni nyumba ambayo iliyojengwa Masaki ikahamishwa ikawekwa kwenye gari.
Mikoi basi la Simba.
Ni kama nyumba ambayo iko Masaki au Oysterbay ikahamishwa ikawekwa kwenye basi.
KISUGU bana, mimi hapo ndo
Ni basi la pili kwa ubora kwenye bara zima la Afrika.
unapofanya mimi na wewe tugombane Mikoi.
Hatuwezi kugombana au tunaweza tukagombana kwa sababu za interest ambazo ulizokuwa nazo Singano, kwa sababu Singano katika wale ndo wale ndo wale wale.
Hapo bana Mikoi ndo unafanya bana mimi.
Singano kwenye lile basi, sifa moja ambayo imezidi mabasi mengi katika nchi pamoja kwenye bara la Afrika, lina sehemu waandishi wa habari mnaweza mkafanya mahojiano hali ya kuwa basi inatembea na wachezaji wako ndani.
Mikoi basi la Simba. Bana wewe Mikoi bana.
Media tour
Hii media tu wanaweza
mnafanya ndani ya basi, mna relax.
bila shaka yoyote.
Alafu ukijisikia huko vizuri usimwambie dereva simama, utakuwa umetukosea. Unakwenda mwenyewe una place sehemu, ngoma inatoka, unakwenda unajisaidia. Hamna kuchimba dawa.
Hili tunaloambiwa used hili.
Wakati unafanya media play, media nyinyi mnaita media tour pale, kuna sehemu unabonyeza kwenye kiti pap, ukibonyeza kile kiti kinageuka kinakuwa kitanda, unalala.
Media tu. Basi la Simba.
Yes.
Hii Iliza.
Moja katika mabasi bora kabisa katika bara la Afrika ni basi ambalo linaitwa Simba.
Tunaambiwa used Mikoi hili limetumika sana.
Nani anasema? Nani anasema?
Si nimeona.
Mambo ya used ni mambo ya kitaaluma. Gari yoyote duniani inaposajiliwa inatoka kwenye new inaingia kwenye used. Hii ni shule wapeni. Hii ni shule, hayo mambo ya kitaaluma. Hivi kinachosababisha kujurisha gari ni used ni nini? Linachoonyesha kwamba gari used ni nini?
Linaonyesha tu muonekano. Hata ile physical appearance ya nje inaweza kaonyesha.
Hayo mambo ya shule shehe. Tuulize wenyewe, mimi nimefanya carrying and forwarding miaka 27 katika kampuni ya Misheri Company Limited, najua hayo mambo. Nene mkamuuliza yule mwanahabari anarukia rukia taaluma za watu.
Mikoi Ali Shabani Kamwe ni kama basi linamuumiza sana hili.
Litaendelea kumuumiza na sio yeye tu. Kila mtu wa Yanga ataendelea kumuumiza na kumuuma. Moja, wanaumia kwa sababu wanaona kwa nini ahadi za viongozi wa Simba wanakwenda kuzitekeleza. Wao viongozi wao waende kufanyaje? Kutekeleza. Inaumiza. Na ndio maana leo nawapongeza mashabiki wa Yanga pamoja na wasemaji wa Yanga wao. Mimi babako mdogo wewe kuwa na adabu. Wao ndio wamekuwa watu wa kwanza kubrand basi la nini? Simba.
Mashabiki wa Yanga.
Yes.
Ali Kamwe akiwemo.
Yes. Na moja katika watu ambao wamepromote basi la Simba ni Ali Shabani.
Ulipromote. Huyu Ali Kamwe Shabani.
Yes.
Kivipi?
Nani analiongelea mara nyingi zaidi?
Yes, anakiongelea kwa sababu ni kibaya.
Sawa.
Ni kibaya kwa sababu
Sawa. Sawa. Nani anakiongelea mara nyingi zaidi?
Ali Kamwe
Akishakiongelea watu wanajua, watu hawajui.
watu wanajua.
Leo hii mpaka mtoto wangu Talki Anaambia baba, kumbe tumenunua basi. Nikamwambia mwanangu na habari umemsikia na sasa umeona Ally Kamwe kasema. Usemaji ni taaluma. Lakini kwa sababu ni mwenzetu anashirikiana nasi kwenda kubrandi basi letu, tunampongeza katika hili.
Sawa sawa.
Na hali anafanya vile ni kupeleka salamu kwa viongozi wao wake nao wanunue.
Ndio anachokiforce Ally Kamwe.
Yes.
Bwana kwa Yanga kwani nao wanaweza wakajibishana kwenye hili?
Kwani nia na mazumuni ya Ally Kamwe ni nini? Wewe Ally Kamwe sera gari? Hawana.
Analo.
Mpya. Mpya.
Mimi sijui.
Ah. Ile anotembea nayo mpya. Kama used haifai mbona hajaitia moto ya kwake? Kama basi used gari used haifai, mbona Ally Kamwe hajaitia moto gari yake? Mimi alishanipa lifti.
Kwenye gari la Ally Kamwe.
Haina tofauti gari ya Ally Kamwe na ndugu yangu Nazari Tupete, gari zao zote used.
Alikupa lift kwenye gari yake?
Hey.
Umeona kila kitu?
Kuna gari ya watu wanasema mwaka 2008 ya kwake ya mwaka 2000.
Umeanza kutoboa siri za watu. Utakuwa upewe lift tena. Kumbe ndo tabia yako.
Kutianga tianga mpongote we, kuibalange mikongo we, kuibalange mikongo, kutianga tianga mpongote we, kuibalange haya maneno ya Kizaramo na Kindengereko hayo. Nenda kamuulize Mndengereko nini maana yake nini. Ukihangaika sana kuna sehemu utakwama. Wewe unawaambia watu wao kwamba basi lao used, tunaweza tukakubali basi letu used. Je, gari yako unatembelea wewe new?
Nataka majibu.
Mbona hujaitia moto?
Kazi ipo.
Gari ya Ali Shabani Kamwe, gari ya Upete, wallahi zote used. Mbona hujazitia moto? Wamechoma moto gari zao. Wafunge mdomo. Ali amepewa nafasi ya usemaji. Maana yake kuwasemea wanayanga. Akitoka kiongozi akiweka ahadi yeye waoje wanayanga. Viongozi wao, mbona wanayanga mmewaahidi hamjawatekelezea? Sasa hivi kila ukiuliza mambo ya wa Yanga, uwanja ule wabadilishe maneno, sasa hivi wanaongea Kiingereza tu. Process, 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 process. Why process? Why not process?
Naona nimeona pia kuna yule dada mmoja Priska Yanga alienda Jangwani pale na kuripoti na kusema zimepita siku kadhaa tangu tuahidiwe uwanja lakini sijaona chochote kikitokea. Uliona ile?
Unajua mimi zamani kwa sababu Yanga ni mimi watani zangu. Nilikuwa nawafananisha na wanyama fulani wanaitwa manyumbu. Lakini katika kundi la nyumbu kumbe kuna simba amejichanganya mwe. Yule mdada ana akili sana.
Yule Priska Yanga?
Yaani akili za yule dada huwezi kufananisha na Kizinga Yanga. Haki ya Mungu.
Oh, yeah.
Akili za yule dada, experience na uwezo aliokuwa nao, huwezi kufananisha na Uchebe Yanga. Uwezo mkubwa wa yule dada wa utambuzi aliokuwa nao, huwezi ukafananisha na Sekeri Yanga. Uwezo mkubwa wa yule dada, yule Tina hawezi kumgusa hata kidogo.
Priska.
Yes.
Ubora wake ni upi? Kwenda kuhoji kwamba ndio ubora huo?
Sifa mwanadamu aliyekuwa bora katika mbele ya Mungu ni yule ambaye anasimama kwenye ukweli. Amesema niko Jangwani. Tuliambiwa kwamba uwanja utajengwa na ripoti kutoka hapa sio uwanja tu, greda alipo, bali kuna mbuzi wanaendelea kula majani na yale maandishi usijisaidie hapo bado yapo.
Nimeona wengi kwamba anasema hii haipo sawa kwamba
uelewa. Na ndio maana nikakwambia uelewa ule dada ni mkubwa sana. Huwezi ukalinganisha na kina Kizinga hawa au kina Sekeri.
Nimeona pia wanamshambulia sana yule dada baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga. Kwa nini
huko msemo wamewahi kusema wahenga, mti wenye matunda
ndio unaopiga mawe.
Mwache dada endelee kupigwa mawe, lakini ukweli wa Tanzania
mwenyewe naendelea pia kumtafsiri kwamba amepata wapi huo ujasiri.
Sio ujasiri, amekwenda kuzungumza uasilia. Leo swali wewe Singano, mimi nitakupa ofa. Wewe si mwandishi wa habari? Pita Jangwani karipoti uwanja wa Yanga umejengwa. Nenda kaseme.
Eh?
Nenda.
Mimi?
Eh. Leo wewe ukifika pale Jangwani, unaweza ukaripoti kwenye media yako kuambia kuna uwanja umejengwa?
Ah, siwezi.
Kwa nini huwezi?
Pengine
Tutagombana. Serious nakwambia. Niko serious sasa. Lazima interview sasa hivi. Na kama kujibu hili swali, haki ya Mungu nakupa mwezi mzima usifanye interview na mimi.
Wewe si mwandishi kupitia Sanga? Wewe Singano. Bana, kamerameni mmulike kwanza watu wamuone. Si wewe? Wewe Singano, wewe si mwandishi kupitia Sanga? Leo hii uko Jangwani, umefika pale asubuhi, ripoti kuambia watu kwamba Yanga Jangwani wamejenga uwanja, sema.
Lile ni eneo la mikoa la klabu, kwa hiyo pengine huwezi tu kwenda hivi hivi ukaenda hujapewa kibali na
Na wewe swali umeelewa?
Nimeelewa swali.
Nimeulizaje?
Unaweza kwenda Jangwani kuripoti kwamba uwanja umejengwa?
Leo ukipita wewe Jangwani, baba mwanao akikuuliza, baba umepitia njia gani Jangwani? Uwanja wa Yanga umejengwa, mwambie ndio.
Siwezi kumwambia ndio.
Kwa nini huwezi kumwambia ndio?
Hujajengwa.
Kwa hiyo yule dada alishozungumza umejengwa?
Hapana.
Ukimwona mtu anamshambulia yule dada, sio mbona nyongonyo, tutagombana. Nishukuru sana waandishi wa habari.